Bana.
Mpenzi wangu nakupenda, mimi kwa mwingine sitokwenda, kukupenda sitochoka, milele mimoyoni nitakuweka.
Me goddamn. Mimi nataka kuwa nawe, kuwa na wewe tu. Nakumbuka wakati mnafanya zilitokea vitu vingi sana, mara mkahusishwa kuwa na beef na wasanii wengine haswa IT kwa ile
Yule jamaa mimi sikufichi, yule jamaa mimi hata simuelewi.
kweli.
Yeah.
Nimeona kwenye Instagram yako, nimeona kuna mdada mmoja, mwanamke mmoja mzuri sana ulikuwa naye, ni ndo wife yule.
Mimi wife siwezi kumweka kwenye Instagram.
Kabisa.
Atongozwe hao.
Lakini yupo.
Wapo.
Ulifunga naye ndoa mwaka gani?
Tuliachana lakini sasa hivi niko single.
Watoto wako vizuri.
Single but happy.
Nini kilipelekea wewe na Berry Black mkatengana?
Umri wangu mimi nimezaliwa 85.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi una 38.
Yeah.
Okay. Bana, safi sana. Hongera, umekula chumvi.
Ah, kabisa.
Bana, inakuaje? Karibu sana Ayo TV Vidox hapa kama kawa kama dawa na exclusive interview. Leo tunapata nafasi ya kumsikia mkali kutokea visiwani Zanzibar. Unaikumbuka Two Berry, alikuwaga Berry Black na Berry White. Leo tumekuwa blessed sana kupata nafasi ya kuzungumza na Berry White ambaye ametembelea studio za Ayo TV ikiwa ni kwa mara ya kwanza kuweza kufika hapa katika studio zetu za Palm Village. Brother, salama.
Salamati rafiki.
Uko vizuri?
Niko bomba kabisa.
Bana, za miaka mingi,
Miaka mingi fresh tu.
au sio?
Poa.
Bana, kwanza wakumbushe wa Tanzania, harakati za kimuziki zilikuwaje, ulikuwa wapi, ukimya waja kuona haswa huku bara?
Mimi niko bara, niko Zanzibar kote kote, lakini Zanzibar mimi ndo nyumbani. Kwa hiyo niko kule kwa shughuli zangu za mabendi, sometimes nasafiri, biashara zangu za kawaida hivyo. Yeah.
Kwa kifupi hujasimama muziki.
Nasema
Kwa kifupi ulikuwa hujasimama muziki yani kipindi cha nyuma.
sijasimama mziki, nilikuwa nafanya tu mambo yangu ya mabendi ya kule Zanzibar.
Okay.
Yeah.
Maisha kiujumla yakoje?
Yako fresh tu, tunaenda tunaomba Mungu mambo yanakwenda.
Kwa nini uliamua kuhamia kwenye band?
Nimeamua kwenye bendi kwa sababu nilikupo sijaamua kutoa albamu nyingine, nilikuwa niko out of sponsor management. Kwa sasa nimekurudi hapa na nimekuja media tours kama hizi. Nimepata management, nimehisi nirudi kufanya kazi.
Na okay.
Yeah.
Na kwa kipindi chote ambacho ulikosa management kama kufanya band, band ilikuwa ni ya nani? Ni ya kwako mwenyewe au band ya mtu?
Yeah, bendi yangu mwenyewe nimeinvest, niajiri watu wanaimba, ni kama bosi tu.
Okay.
Yeah.
Bendi na watu wangapi?
Watu sita, ni wapigaji wawili na waimbaji wanne.
Watu 6. Okay. Na imebase kufanya sehemu moja tu ama inazunguka kila sehemu za starehe?
Amna, inazunguka kila hoteli kwa weekend ya Ijumaa iko huko hivyo.
Okay. Okay. Na hiyo biashara umekuwa ukifanya kwa muda gani?
Inafika miaka 10 sasa. Yeah.
Okay, kwa kutoka 2013, 12 huko. Nyuma ya hapo tunafahamu nyinyi mlikuwa mnafanya kazi pamoja, baadaye mkaja mkatengana.
Yeah.
Yale ilikuwaje? Nini kilipelekea wewe na Berry Black mkatengana?
Masuala ya mziki wa nyuma ilikuwa tumetokezea matatizo tu ya kuvunjika kwa kundi, biashara ikafa, basi ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Urafiki na ushikaji uliendelea?
Kama kawaida kuna kipindi cha nyuma tuligombana, lakini kwa sasa tunaenda vizuri.
Nenda vizuri.
Yeah.
Kilichogombanisha ni fedha au ni mambo mengine?
Ni mambo kama hayo yanayogombanisha vitu vingine, mambo ya nyota kuzidiana, mambo ya kitoto tu ya kipuuzi. Kwa hiyo
Mlikuwa mnaamini kuna mmoja amemzidi mwenzie nyota?
ndio inavyokuwa popote kwenye grupu, lazima inakuwa vile changamoto zile zinatokea. Yeah.
Kwa kipindi kile ambacho mmetikisa Zanzibar, bado kuna ile heshima ambayo mnaiona ipo?
Heshima kubwa sana iko mpaka leo mpaka kesho. Kwa sababu hata hiyo nyimbo yenyewe ikipigwa watu wanakuambia kabisa nyewe muimbi tena nyimbo kama hii. Lakini unajua mashabiki. Yeah.
Na nakumbuka wakati mnafanya zilitokea vitu vingi sana, mara mkahusishwa kuwa na beef na wasanii wengine haswa IT, tukaona mnapiga back to back, nyinyi mkitoa ile katoa ile.
Yule jamaa mimi sikufichi. Kesi nyingi nishapata, mimi nilikuwa sitaki kuongea zamani, lakini yani mpaka juzi nimesikia tena anazungumza maneno kuhusu mimi. Msanii mwenzetu wa Zanzibar, labda tukae tushikane, anaongea pumbavu kabisa. Yeah.
Shida ni nini yani? Mnaishi binafsi?
Hata simfahamu ana shida gani. Sijui labda anataka kiki mwenyewe au vipi, sielewi.
Lakini hamna shida yote binafsi.
Kuna shida binafsi. Yeye ana kazi zake, mimi nafanya kazi zangu kawaida tu.
Na anakuandama sana wewe kuliko Berry Black.
Anaandama mimi sana. Na Berry Black kuna kipindi pia alilalamika. Kila mtu analalamika na iti, hata sijui matatizo gani yule kijana. Yeah.
Ye Berry Black anaendelea na nini sasa hivi kwenye kuwasiliana kwenu?
Anafanya muziki, sio kuna kina Slay, sio.
Okay. Ile kitu mlifanyaga kwenye kundi lenu iliwapa return yoyote ya kifedha ambayo mnaweza mkasema kuna kitu
Mafanikio yalikuwepo mengi sana. Yeah, tulipata.
Mlifanikiwa kwenda nchi ngapi kufanya show?
Nchi nyingi tu tulifanya tours East Africa, nje ya nchi, Oman, wapi Dubai, wapi, nchi nyingi.
Hamjawahi kutamani kulirudisha kundi lenu?
Wallahi ni mambo ya kukaa chini na sasa hivi kama mimi na usimamizi siwezi kaamua mimi kama mimi. Niko kwenye management ya mtu ambaye Z Entertainment wamenichukua. Zanzibar kule kuna management inaitwa Z Entertainment. Sasa kitu chochote kama maamuzi kama hayo ni lazima uongozi uamue. Yeah.
Okay. Lakini umeshakuwa na mafikira fikra hizo ama?
Of course, why not? Kama kitaleta tija tutafanya.
Okay. Kazi mlizozifanya kwa sasa hivi mnasema unasikia zinapigwa na nini, bado zinaendelea kuingiza chochote kitu ama ziko chini ya uangalizi wa nani? Kwa sababu zilikuwa za kundi.
Zile kazi za kundi kusema kweli tuliziuza zile. Ziliuzwa za moja kwa moja. Ndio maana kipindi kile unajua ilikuwa mdosi nini napeleka una tofauti na yeah.
Kwa hamna haki nazo tena.
Hakuna haki nazo sasa hivi tena zile.
Okay. Wewe mwenyewe umejipanga, unasema na management. Umeliangalia game, umeangalia soko na ukaona ni wapi unakuja kutobolewa.
Game umeniangalia vizuri sana. Naona Zanzibar nayo inapotea, nikaona bora nirudi kwenye game niokoe.
Nataka kuibeba Zanzibar.
Nataka kuibeba kweli kweli. Maana naona imepotea sana.
Nimekuona ulikuwa na Joseph Kusaga, ni ilikuwaje?
Kulikuwa kuna program hiyo hiyo za mambo ya kibiashara, mambo yetu. Anataka kufanya tours mwenyewe za wasanii wa zamani, kwa hiyo tulikuwa tumepanga kuhusu masuala ya biashara.
Okay. Ni mtu wako wa karibu ama ni kwa sababu ya hiyo kazi tu?
Sana mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu yeye mwenyewe yeye nataka kuwa naye katusaidia yeye kipindi kile.
Aliplay part gani kwa mtu asiyejua, hebu muelezee.
Yaani Kusaga alichukua ile nyimbo ndo akaanza kufanya promotion na Clouds. Ya, alipenda mwenyewe. Alikuwa tu kwenye gari anaenda Uroa kule Zanzibar, akaisikia, akasema hao vijana ni nani? Akachukua CD kipindi kile mimi aliniita kule Zanzibar. Akaambia mimi naondoka nayo nyimbo. Time yote inaweza katokea maajabu. Nitakutafuta. Basi akaja akasaidia hapa promotion na ikaenda nyimbo.
Safi.
Yeah.
Safi sana. Na kwenye hilo haja kuambia kuhusu kuuliza mwenzako na nini?
Kanambia na mipango yangu baada ya miezi miwili utamtafuta mwenzako tukae chini tuzungumze kuhusu masuala ya nani ya shows.
Yes. Safi. Toka umekuwa na management ni ngoma ngapi umeachia tayari?
Hii ndo kwanza hii nimekuja kuachia ngoma yangu moja hii inaitwa Umeniweza. Kuna nyingine nishafanya fanya lakini ndo nimekuja kuachia hii rasmi.
Umeniweza.
Yeah.
Umeniweza ni iko audio peke yake ama iko na video?
Iko na video
Okay. Na tayari ishauploadiwa kila mahali.
kila mahali.
Inazungumzia nini kwa mtu ambaye hajaisikiza bado?
Ni mapenzi ambayo umewezwa yani. Yani yenyewe ishajieleza title kwamba ni mapenzi yani umewezwa especially na mwanamke. Yeah. Na kuchambua chambua ndani basi kimapenzi ni hivyo.
Okay.
Mbona unacheka?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu natamani nifahamu mtu uliyemwimba ni idea ambayo ulikaa studio ulipata ama ni kitu ambacho umekipitia?
Ni idea za kibiashara tu. Yeah.
Lakini sio kwamba umepitia.
Sijapitia. Nani aliniweza?
Nimeona kwenye Instagram yako, nimeona kuna mdada mmoja, mwanamke mmoja mzuri sana ulikuwa naye, ni ndo wife yule.
Mimi wife siwezi kumweka kwenye Instagram.
Kabisa.
Wewe mtangaza wife wako, mtangaze kisa nini?
Lakini yupo.
Atongozwe hapo.
Lakini yupo.
Wapo.
Ulifunga naye ndoa mwaka gani?
Tuliachana lakini sasa hivi niko single. Nipata naye watoto wawili lakini sasa hivi niko single tu.
Single, anaendelea maisha yake, anaendelea maisha yako. Na watoto wako vizuri.
Single but happy. Yeah.
Kwa nini umetaka kuishi kwenye maisha haya?
Changamoto sio za ndoa, si unajua?
Okay. Sawa, ni miaka mingapi kwenye muziki sasa hivi tunaihesabu? Kama una kumbukumbu.
Kama nafikiri katika 15, 16 hivi.
Bado hujafika 20.
Sijafika bado.
Okay, kwa tuseme kwenye 2010, kwa 2007, mpaka kipindi hiki.
Of course.
Na sawa, umesema management ipo, mipango ipo. Tunajua kuna target zinakuwepo hasa kuangalia mimi nikifanya collab kule bara nikichanganya na wasanii hao wawili watatu naenda. Wewe vipi unaiona ama na imekaaje na nani unamwangalia sana sana huko bara ambao unaamini ukifanya na boost muziki wako na Zanzibar kwa ujumla?
Katika upande wa wasanii wa Zanzibar au wasanii wa bara, Msanii wa bara mimi kanifurahisha sana Harmonize kuimba Zanzibar, kwa hiyo nitapenda sana kufanya naye collab.
Kwa wa bara. Okay, unamkubali.
Mimi mtu akitusupport kule Zanzibar sisi tunafurahi sana. Yeah.
Lakini Zuchu anatokea Zanzibar.
Zuchu anatokea Zanzibar, hata juzi nilihojiwa, lakini kasema Zuchu kajisahau. Kwa sababu Zuchu yeye yuko juu sasa hivi, yuko fresh, kuna wasanii wenzake wa kike kule akawasupport kwa Zanzibar. Yeye Zuchu ni Mzanzibari pia naye. Na kama anaipenda nchi yake, alikuwa aende akawasupport wenziwe. Yeah. Hata sisi tulipokuwa juu tulikuwa tunaulizwa sana zile swali. Nyinyi sasa hivi mshatoka, mnasupport vipi wenzenu? Ndio hivyo.
Okay. Kipo unahisi kinakwamisha Zanzibar isipate wasanii wakubwa kwenda international?
Sponsors.
Only that.
Sponsors ndio kila kitu tu.
Lakini kuna kina Mario alianza bila
Huoni hata mie nilisita nikawafungua bendi tu kwa sababu management, bila management sasa hivi muziki ni mgumu sana. But sponsors michuzi, hela, noti ndio kila kitu.
michuzi ya noti. Unategemea muziki katika maisha yako yote ama kuna kitu kingine unafanya?
Nafanya biashara zangu nyingine za kuuza magari, napeleka nikirudi.
Unatoa wapi?
Namwagiza mtu Dubai.
Dubai unauza.
Si unajua Zanzibar gari huko utasikia bana la gari rahisi. Kwa hiyo una invest huku na huku, maisha yanakwenda, nasonga mbele.
Okay, hujai kutamani kuinvest huko bara?
Bara nina invest muziki wangu sasa, si ndio nimekuja kuinvest huku. Unafikiri hizi zote cost ya hizi. Unatoa, unaingia studio, unapiga mavideo ya ghali.
Okay. Video imeshutiwa hapa ya Unaniweza ama imeshutiwa Zanzibar?
Imeshtua Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah.
Okay. Kipi ambacho unatamani watu wakisikia au wakijue kuhusu wewe na hawajajua au hawajakisikia?
Kitu ambacho hajakisikia hii zawadi ilokuja nayo nyimbo yangu mpya. Naomba waisikie, waitafute YouTube kwenye ma platform yote, inaingia kesho kutwa tarehe 28. Waisikie, wanisapoti, ni mafans wangu wote waniunge mkono kama kipindi cha mwanzo, ili kusudi nao kuibeba kidogo nayo Zanzibar ije juu.
Safi. Juu. Miaka 15 kwenye game. Kiuhalisia kama unaweza ukawa umemaliza Christmas ngapi hivi?
Wewe unaona ngapi bwana?
Naweza nikakisia nikakosea.
Christmas ndio 15 tena hizo.
Hizo ni za kwenye muziki, za kwenye kuzaliwa, toka kuzaliwa ni kama miaka mingapi hivi so far una tano?
Yaani Christmas.
Yaani wewe una tani,
Sasa mimi nitajuaje mimi kwa miaka miwili mitatu hizo Christmas sasa zinanipita kwenye
yaani nikimaanisha kwamba toka umezaliwa umri wako.
umri wangu mimi nimezaliwa 85.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi una 38 9.
Yeah.
Okay. Bana, safi sana, hongera, umekula chumvi.
Ah, kabisa.
Kuna watu wanasema wanatamani kuacha mziki siku moja, hata Madee juzi alitweet hivyo japo watu wakamjia juu. Wewe umeshakujiona kuacha mziki kwa miaka hivi karibuni?
Mimi siwezi kuacha muziki. Muziki ni hobi yangu. Na umeona hivyo Zanzibar imepotea, nimerudi kufanya game. Kwa sababu nataka, kwa sababu hata ninapotembea na kwa sina raha sehemu zozote. Nilikwenda siku moja Omani, bwana bei rudi, Wazanzibari wote sasa hivi wamepotea, rudi na wewe ufanye kazi utusaidie. Yaani kila sehemu unakwenda unakuwa huna raha tena.
Okay. Unajiona kwenye kile kipaji cha kama vile ulivyokuwa unafanya nyuma, yaani unajiona kwenye ngo ile?
Zaidi, kwa sababu unajua bendi pia ni mazoezi. Alafu nipo katika muda mrefu. Yeah.
Kama vitu utakaopiga yataenda tu.
Of course.
Okay. Tuwakumbushe Instagram zako, sehemu ambayo kazi yako inapatikana ili iwe rahisi wa kupata.
Nipe huba mapenzi mazuri niongeze limbwata. Tamtam sugar wakati wa shughuli na moto anauwasha. Muumba kanishusha sehemu salama salama. Nalishwa doriani na walinazi umeniweza.
Mashallah.
Unaipata Insta ukiandika Z Entertainment, platform zote kuanzia tarehe 28 kesho kutwa itakuwa hewani. Naomba sana muunge mkono pamoja na Ayo TV.
Cheers. Tukumbushe ile nataka niwe na wewe kidogo bana.
Mpenzi wangu nakupenda, mimi kwa mwingine sitokwenda, kukupenda sitochoka, milele mi moyoni nitakuweka.
Ni goddamn.
Mimi nataka kuwa na wewe, kuwa na wewe tu.
Kwa na wewe tu. Nifanya kana unyama sana. Big up sana man. Na bana anaitwa Berry White, ni yule yule kutoka kwenye ile Two Berry ambayo ilivunjikaga, lakini yeye yupo, amekaa miaka 15 kwenye game ya Bongo Flava na amefanya huu muziki.
Asante sana. Yeah.
Baadaye akaona ngoja ni change plan, akaingia kwenye band. Kafanya band pia, lakini sasa hivi amesema amepata nguvu na backup.
Acha apige akisanue vizuri hasa kwenye muziki. Anataka kuirudisha Zanzibar kwenye ramani haswa na uwakilishi mzuri wa kimuziki.
Yeah.
Of course amesema ana matamanio sana kufanya kazi na Harmonize, lakini pia hata na wengineo watakaoenda kujitokeza huko mbeleni, wataangalia na makubaliano, wataua. Hii hapa ni Ayo TV. Salute sana kwako kwa kuendelea kutufuatilia, msupport, ingia kwenye akaunti yake, mwambie unatamani kumwambia nini, sikiliza mziki wake, alafu atakutana na wewe pale.
Berry White TZ Instagram, YouTube Z Entertainment, Berry White umeniweza.
Cheers.